Polepole. Humphrey. Humphrey. Ah, ndio. Ndio. Najua kwamba ndugu yangu Humphrey, kakaangu, nafahamu kabisa kwamba lengo lako lilikuwa ni kurekebisha baadhi ya mambo ambayo unayaona ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yapo kwenye ukengeufu. Ukasema tunabagazwa. Na kuna watu wanabananga mambo. Lakini mbona njia uliyoitumia ni njia ambayo inakiuka kiapo chako? Kwa sababu yako mambo nyeti ya serikali ambayo kimsingi wananchi mkituletea kama yalivyo mnavyoyaona ndani ya serikali yanaweza yakaleta taathira na jambo ambalo kimsingi litabeba mawazo ya wananchi waone kwamba kuna kitu kinaendelea. Tukisema hivi kwamba wananchi wakati mwingine, ndio maana ukasikia serikali kulinda kiapo, manake yako mambo ambayo yanahitaji details kufahamu chanzo cha tukio kilichosababisha nyuma ya pazia kuna nini. Mambo haya hayawezi kuzungumzwa na mtu mmoja tu ambaye ni kama wewe Polepole uliyeamua kutoka kwenye serikali. Hayatoshi. Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba msema pweke mshindi. Ndiyo nakusikia. Ndiyo nakusikia kwamba lengo lako halikuwa baya. Lengo lako halikuwa baya, si ndio? Sawa, lengo lako halikuwa baya, lakini kwa mfano kumtaja rais direct kwa jina lake, kuwataja baadhi ya watu kwa majina yao, alafu hao nao hawajapewa nafasi na Watanzania nao kujibu juu ya tuhuma zile ambazo umekuwa ukizitaja, lazima kutaleta taharuki kubwa. Tunatambua kiongozi mkweli ndiye tunayemtaka. Kama wewe Polepole ni mtu ambaye una hofu ya Mungu na ni kiongozi mkweli, ile tuna shida nalo. Lakini namna ya uwasilishaji ukweli wako ndiyo tunafahamu kwamba ndiyo unasema kuna vitu vimejificha, ndiyo, lakini hapakuwa na namna nyingine yoyote ya kufanikisha hili. Hapakuwa na namna. Kuna namna ambayo ingewezekana ndio hii ambayo umeitumia. Sasa Watanzania wanajiuliza uko wapi? Watanzania wanajiuliza uko wapi? Watanzania hawajui aidha umekufa au umzima. Mimi nazungumza naye hapa kwa njia ya maono tu, kwa njia zangu mwenyewe za kimungu nazungumza nawe. Unasema bado unatamani kueleza mengi zaidi, lakini je, utaratibu wa kuyaeleza haya unaweza ukatumia utaratibu ambao utakufanya uwe salama na taifa letu likabaki salama bila kuwa na vurugu, amani ikawepo? Je, katika yale ambayo umeyazungumza una uhakika wa 100% kwamba mazungumzo uliyozungumza ni haki kweli, hujawasingizia watu, hujafanya uzushi? Hujafanya uzushi? Ushahidi wa vile ambavyo umevizungumza vyote unayo? Ule ushahidi wa yale ambayo uliosema kuna watu ni wabadhirifu, ufisadi, umetaja kwa majina. Sasa kwa nini ulikuwa unachelewa wakati ule unaitwa kule kwenye ofisi ya mashtaka upeleke hayo ambayo unadhani yana ukweli? Usalama wako, si ndio? Kwa hiyo Watanzania utakaporejea unaweza ukawahubiria amani. Yaani amani itawale zaidi kwenye mioyo yao. Pamoja na ukweli huo ambao unataka kuuzungumza, lakini ukatanguliza taifa letu libaki kuwa na amani. Nakushukuru sana kaka Polepole. Mungu akubariki, asante sana. Asante sana.